Hizi ni video ambazo zimepostiwa moja kwa moja kupitia ukurasa wa Snapchat wa Tanasha Donna. Unajua sasa hivi Tanasha Donna anapendelea sana kutumia Snapchat. Akiingia Snapchat basi lazima ataonyesha kitu ambacho kinaendelea. Na sasa hivi Tanasha Donna ameshahamia Tanzania, hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo anavionyesha akiwa Tanzania hapa. Lakini kupitia video hii ya leo kuna jambo ambalo limegundulika, na jambo hili ni zuri sana kwa mtu yote ambaye alikuwa anatamani kujua hali iliyopo sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Unajua watu wengi wanatamani sana kuona kwamba kuna siku Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wamerudiana na wanaendeleza mahusiano yao kama ilivyokuwa zamani. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanatamani kwa sasa hivi. Lakini pia kuna baadhi ya watu pia wanatamani kuona kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanafika mbali. Lakini kwenye video hii pengine mtu ambaye unatamani kuona kwamba Zuchu aje kuwa mke wa Diamond Platnumz, video hii pengine inaweza ikawa sio nzuri kwako, kwa sababu kuna jambo zuri kabisa lipo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Bwana, ukiingia kwenye Snapchat ya Tanasha Donna kuna hii video, lakini kuna jambo ambalo limegundulika na watu wengi wanasema kumbe kweli yale yote ambayo tulikuwa tunasikia kuanzia mwezi wa 10 hadi sasa hivi ni ukweli kabisa. Kuna story ilisemekana kwamba Diamond Platnumz ndio chanzo ambacho kilipelekea Tanasha Donna kuweza kuhamia Tanzania rasmi kabisa. Na Tanasha Donna amehamia Tanzania hapa mwezi wa 10, na sasa hivi kuna video mbalimbali ambazo zinaonyesha mtoto wake yuko hapa Tanzania, na inasemekana kwamba ameshaanzishwa shule kusoma hapa hapa Tanzania. Sasa hivi Tanasha Donna yuko Tanzania na Diamond Platnumz inasemekana kwamba anamnyemelea Tanasha Donna waweza wakarudiana vizuri kabisa. Na hapa ndio uthibitisho umeonekana kabisa. Unajua kuna hii video ambayo Tanasha Donna ameposti leo. Video hii inaonyesha view ya nje na Tanasha Donna alikuwa ndani ya gari hapa, na inasemekana kwamba hilo gari Diamond Platnumz ndiye ambaye amempa Tanasha Donna aweze kutembelea hapa Tanzania. Yaani kwamba Tanasha akiwepo hapa Tanzania asipate shida kabisa, aweze kutembelea gari la Diamond Platnumz pale ambapo anahitaji. Unajua Diamond Platnumz ana magari mengi pale nyumbani, ana BM, ana V8, ana Prado na vitu kama hivyo. Hivyo inakuwa ni rahisi sana kwa Diamond Platnumz kuamua na kusema kwamba ile gari natamani Tanasha Donna aweze kutembelea. Lakini pia unajua kwa Diamond Platnumz anaweza kutuzuga kwamba Tanasha Donna amempatia lile gari kwa ajili ya mtoto wake, lakini kiukweli kabisa kwamba Diamond Platnumz bado ana hisia na anatamani sana kurudiana na Tanasha Donna. Na watu wengi wanajiuliza sasa, Zuchu haya mambo yote anayaona au inakuwaje? Hilo ndio swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, lakini kiukweli kabisa kuwa na moyo kama wa Zuchu inabidi uwe mvumilivu sana. Zuchu ameshaonyesha kabisa kwamba sasa hivi ni mtu ambaye anavumilia vitu vingi sana licha ya Diamond Platnumz kutotulia, lakini ndio hivyo, Diamond Platnumz kila kukicha lazima aweze kutoa matukio mapya, na sasa hivi inasemekana kwamba Diamond Platnumz akili yake yote, mawazo yake yote yapo kwa Tanasha Donna, na Tanasha Donna kiuzuri anazidi kuwa mzuri kila siku. Hapo chini basi utaandika comment yako kuhusiana na situation nzima ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Unahisi jambo hili litaishia wapi? Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Nikushukuru sana.